Kwa sekunde kadhaa tu kumcongratulate Coach Juma Mgunda kwa kazi nzuri aliyofanya kwa muda mchache, na ni nzuri sana kumwona Mtanzania anapewa kazi kama hii na anafanya vizuri kwa muda mchache. Sisi wote kama mimi hapa coach na inspire kuwa kama yeye. Sometimes we have to give credit where credit is due. Kafanya kazi nzuri, kwa hiyo tunataka tumpongeze. Baada ya hicho tumejiandaa vizuri kwenye mechi pamoja na mabadiliko mengi yamefanyika kwa wakati mfupi. Wachezaji wako tayari. Hii derby day sio wachezaji wanaojua ukubwa wa mechi hii, so ni kama mechi nyingine ya ligi, tunahitaji kitu fulani kwa sababu form yetu imekuwa very poor. Ni hicho tu, lakini kama kuna maswali, it's up to you guys.
Yapo maswali, yapo kali, huwezi kuondoka hapa bila kupigwa swali hata moja. Nakaribisha maswali matatu na tayari yameshakuwa manne na lile la nne pale nitalipokea kama bonus question. Karibuni.
Naitwa Tadei Cosmas tena natokea Sauti TV. Kari, mchezo uliopita mlipoteza dhidi ya KMC mabao 2-1. Mwenendo wa kikosi chenu, performance inaonekana si ya kuridhisha sana. Kesho mnakwenda kucheza na Simba Sports Club. Tahadhari zipi ambazo mmezichukua na wewe ukiwa unakwenda kusimama kama kaimu kocha mkuu? Uliongoza Azam kwenye mechi dhidi ya Young Africa kwenda sare ya 2-2. Nini ambacho umekiandaa kwenye
Asante, karibu coach.
Okay, mechi zote ngumu, kila mechi ina ugumu wake, especially tumetoka kwenye mabadiliko kama haya, lakini na Yanga nadhani tulipata muda kidogo wa kujiandaa. Sasa hivi kama imeshukiza, lakini hiyo sio excuse. Tunajua ukubwa wa mechi, ni mechi nzuri kwa si walimu, kwa sababu hautumii nguvu sana kwa motivate wachezaji. Wachezaji wenyewe wanajua ukubwa wa game hii for bragging rights, na vile vile pamoja na form yetu, tukiweza kupata kitu kutoka mechi hii itatusogeza na vile vile inaweza kachukua pointi kutoka kwa wapinzani wetu, kwa hiyo tukawasogelea tukawa karibu yao. Kwa hiyo ni mechi muhimu, tuko focus na tunaelewa ni vita na inabidi tupambane tu.
Asante kwa majibu mazuri. Swali la pili.
Asante, naitwa Patrick Nyota kutoka Azam TV. Mwalimu Kali, kwanza hongera kwa kuwa kazi ambayo umeiongoza Azam FC. Umepokea timu ambayo safu yake ya ulinzi imeruhusu sana magoli kwenye mechi 7 imefungwa magoli 7 licha kwamba safu ya ulinzi haifungwa magoli 8 pekee. Unakwenda kukutana na Simba ambayo safu yake ya ushambuliaji pia ni hatari kwenye ufungaji magoli. Umejiandaaje? Umejiandaa vipi safu yako ya ulinzi kuhakikisha kwamba wanakwenda na tahadhari kubwa wanapokutana na timu ambayo imeruhusu magoli mengi?
Karibu.
Okay, tunaelewa kama on paper namba zinaonyesha kama Simba kafunga zaidi, lakini tunaiamini timu yetu. Tumefanya kila siku tunaifanyia mazoezi na all we can do is keep working mazoezi kuwa better. Kwa hiyo whatever happens kitatokea uwanjani, lakini we are ready kupambana, kufight, ikibidi to sacrifice, to sacrifice kwa kila kitu. Hatu focus sana sijui kwa vile Simba hatari sana, tuna focus na sisi wenyewe tunajielewa tunaweza kudominate vipi mechi hii tukafunga njia zao, na hivyo vitu vingine hatuwezi kuzungumza hapa, tushazungumza na timu yetu. Kwa hiyo vitu vingine ni tusubiri tu siku ya mechi tutaona.
Asante. Swali la tatu.
Kocha Kali, kwanza nikupongeze kwa kuwa kocha wa kwanza wa ushambuliaji kwenye ligi yetu. Ni jambo jipya kwako kwenye ligi yetu, lakini kwa takwimu za mechi tano za mwisho ambazo wewe ulikuwa sehemu ya benchi la ufundi, safu ya ushambuliaji imefunga mabao mawili peke yake ambayo yamefungwa na Idris Ngoma. Mabao matano, matatu yamefungwa na wewe kama beki, moja na kiungo. Kazi uliyoifanya bila shaka haijazaa matunda. Unaelekea kwenye mchezo ambao ni muhimu kuweza kufunga bao ili uweze kupata ushindi, kwa sababu hali yenu si nzuri kwa sasa. Nini unakifanya sasa kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa? Lakini pia swali la pili, update ya wachezaji wako tumeona.
La safu ya ulinzi kulikuwa na wachezaji wengi ambao wamekosekana kwenye mechi za hivi karibuni kutokana na injuries. Pengine maendeleo yao hadi hivi sasa ni yapi na ni mchezaji yupi ambaye pengine anaweza kukosekana kwenye mchezo wa kesho?
Asante, karibu mwalimu.
Of course kwenye swala la ushambuliaji nasema kila mara vitu hivi vinachukua muda, sio kama kompyuta unaweza kaiprogram hapo ikafanya hivyo. Kwa hiyo lazima upande mbegu, usubiri zianze kuota, ile idea, ile repetition ya kufinish kila siku, that's the only way to improve. Vitu kirahisi rahisi tu, yani mtu kasema okay, leo huyu kocha wa mastreka automatic itazaa magoli. Na magoli sio tu afunge mastreka, magoli tunaangalia more team goals. Of course striker akifunga anasaidia, lakini tukiweza kufunga more team goals, yoyote akifunga kila nini, sisi tuna furaha, tunakuwa kitu kimoja. Swala la defenders, of course yes, tumekuwa na injuries nyingi kwenye backline, lakini I believe tuna cover, tuna squad kubwa, tuna wachezaji karibia 28, tuna squad kubwa za kuweza kucope kwenye hiyo situation. Tumewasajili hao kwa sababu tunawaamini, na ni vile vile ni muda wao. Mtu anapo sometimes inakuwa rahisi kwa mwalimu, mtu anapoumia unampa mtu mwingine nafasi kuonyesha yeye ana uwezo gani. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa wachezaji wasiopata nafasi ku take hiyo opportunity wa prove kwamba wao wana deserve kuanza.
Asante, bonus question kwako.
Asante sana kwa kupata nafasi hii tena kwa Tanzania na NYUNDO TV. Coach, swali langu, Simba ina wachezaji ambao ni hatari muda wote wanapokuwa uwanjani, lakini ukiangalia kikosi chako kumekuwa nadra sana, hawajazoeana, I mean hawajawahi kukutana. Pengine kuna chochote ambacho umewaambia kwa ajili ya kuweza kuwadhibiti wachezaji hao kuelekea mchezo wenu wa kesho?
Okay, hiyo opinion yako na opinion ya waandishi wa habari. Simba wana wachezaji hatari. Sasa hiyo opinion yako, lakini na sisi vile vile tuna wachezaji hatari. Maybe sometimes hatupati ile publicity ambayo the majority wanataka kusikia, lakini si tunajiamini kama Simba wanavyojiamini. So Simba wana wachezaji hatari kama unafikiri hivyo, na sisi vile vile tuna wachezaji hatari tena wengi zaidi, ninavyoona mimi mtazamo wangu.
Asante coach, nakutakia maandalizi mema ya mwisho. Sasa Lusajo, karibu hapa na wewe pigwe nondo. Karibuni ndugu zangu wanahabari, sasa ni wakati wa kumsikiliza Lusajo Mwaikenda ambaye anakwenda kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wa Azam FC. Karibu sana Lusajo, unasikilizwa.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa siku ya leo, ili kama timu ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kwa asilimia 90 mpaka 95. Cha tatu, tunawaheshimu sana Simba, ni wana timu nzuri kama waandishi wa habari wengine ni wanaozidi kusema kwamba ni wana washambuliaji hatari, viungo sijui hatari, lakini sisi kama timu tumejiandaa vyema kwa siku ya kesho kupambania pointi tatu. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa wachezaji, tumewaachia walimu wetu wale watu watakaowachagua kesho kwenda kutuwakilisha sisi wachezaji wenzao katika mchezo wa kesho ili kupambania pointi tatu muhimu.
Asante Lusajo. Nafasi tatu za maswali kwake.
Lusajo, mlitolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho na Al Haddad, kaja pia mkafungwa kwenye mechi ya ligi na KMC. Pressure imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wenu kulingana na performance yenu ambayo mnaionyesha uwanjani. Mmetoka kupoteza na KMC, mnakwenda kucheza dhidi ya Simba. Nyinyi kama wachezaji, ile pressure ya mashabiki mnaichukulia vipi? Lakini pia vile vile mmejipangaje kuhakikisha kabisa kwamba kesho mnakwenda kuwatuliza mashabiki wenu na kuonyesha ushindani mkubwa kuweza kupata matokeo?
Tulipoteza mchezo wa kimataifa tukatolewa, tukaja tena tukapoteza mchezo wetu na KMC, na hivi kesho tunaenda kuwakabili Simba. Simba kama Simba ni timu nzuri, nimetangulia kusema. Pili, katika uwanja wetu wa mazoezi na mwalimu wetu na walimu wetu tumeweza kuchukua tahadhari zote za kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo katika siku ya kesho wachezaji kama wachezaji tutapambania timu yetu kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Asante. Yes.
Yes, Sani Mwaikenda, kuna baadhi ya wachezaji.
Ambacho mnajivunia mnapokwenda kucheza mchezo wa Simba dhidi?
Kwa swali lako, kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa na huwezi kuwa mchezaji mkubwa kama haujacheza mechi kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji lazima huwe na hali katika kwenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima kila mtu katika timu yetu atakuwa na hali ya kwenda kupambania timu yake kupata pointi 3 dhidi ya Simba katika siku ya kesho.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwake Lusajo. Lusajo ameeleza vyema. Hakuna swali la ziada eh? Basi tunakushukuru sana Lusajo na tukutakie maandalizi mema kuelekea huo mchezo wa kesho. Shukrani. Ndugu zangu, hapo ndio tumefikia mwisho wa mkutano wetu huu kuelekea mchezo namba 72 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Azam FC na wageni wao Simba Sports Club, japo zote zinatoka hapa hapa Dar es Salaam. Mchezo ambao utakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo. Mimi naitwa Karim Boimanda kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Asanteni, tukutane uwanjani baadaye.